Expand your vocabulary with our Core 2000 Words ebook. It's free and packed with essential expressions that you'll use on a daily basis. Start building your vocabulary today. Click the link in the description below to download your free Swahili ebook before it's gone.
In this video, you'll learn 20 of the most common words and phrases in Swahili. Hi everybody, my name is Getty. Welcome to the 800 Core Swahili Words and Phrases video series. This series will teach you the 800 most common words and phrases in Swahili. But there is a twist. With each new lesson in this series, we will include the previous lessons at the end. So after you've learned the new words and phrases, stick around and review what you learned in previous lessons. Reviewing is one of the most important parts of learning a language. You can also get the full list right now at SwahiliPod101.com. Click the link in the description to access more example sentences, create your own flashcard deck, and finally master Swahili. Okay, let's get started. First is mkahawa, restaurant. Mkahawa. Mkahawa, restaurant. Wanawake wanakula katika mkahawa. The women are eating out at a restaurant. Wanawake wanakula katika mkahawa. Mkahawa, cafe. Mkahawa. Mkahawa, cafe. Mkahawa ulio karibu sana hapa uko wapi? Where is the closest cafe? Mkahawa ulio karibu sana hapa uko wapi? Duka la kahawa, coffee shop. Duka la kahawa. Duka la kahawa, coffee shop. Tutasimama kwenye duka la kahawa. Shall we stop by a coffee shop? Tutasimama kwenye duka la kahawa. Klabu, bar. Klabu. Klabu, bar. Klabu ninachokipenda zaidi kilifungwa. My favorite bar was closed. Klabu ninachokipenda zaidi kilifungwa. Fanicha, furniture. Fanicha. Fanicha. Furniture. Ilitulazimu tuweke fanicha zingine baada ya moto. We had to replace all our furniture after the fire. Ilitulazimu tuweke fanicha zingine baada ya moto. Nyasi, grass. Nyasi. Nyasi. Grass. Mbweha wanacheza katika nyasi. The foxes are playing in the grass. Mbweha wanacheza katika nyasi. Udongo, soil. Udongo. Udongo. Soil. Upepo kwa nchi kavu huleta mmomonyoko wa udongo. Wind on the bare ground leads to soil erosion. Upepo kwa nchi kavu huleta mmomonyoko wa udongo. Uchafu, dirt. Uchafu. Uchafu. Dirt. Mwanawe ndovu anachezea uchafu kwenye mbuga la wanyama. The baby elephant is playing with dirt in the zoo. Mwanawe ndovu anachezea uchafu kwenye mbuga la wanyama. Mwamba, rock. Mwamba. Mwamba. Rock. Mwanamume aliyevaa joho anarusha mwamba. The man in the robe is throwing a rock. Mwanamume aliyevaa joho anarusha mwamba. Mti, tree. Mti. Mti. Tree. Nimelala hapa chini ya mti wa mchungwa. I am lying here under an orange tree.
Nimelala hapa chini ya mti wa mchungwa. Utaoism, Taoism. Utaoism. Utaoism. Taoism. Utaoism unajulikana kama Daoism. Taoism is also known as Daoism. Utaoism unajulikana kama Daoism. Biblia, Bible. Biblia. Biblia, Bible. Biblia ndicho kitabu kinachouzwa zaidi katika utamaduni wa kihistoria. The Bible is the best-selling book in the history of civilization. Biblia ndicho kitabu kinachouzwa zaidi katika utamaduni wa kihistoria. Quran, Quran. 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 Quran ndicho kitabu takatifu cha dini ya Kiislamu. The Quran is the holy book of the Muslim religion. Quran ndicho kitabu takatifu cha dini ya Kiislamu. Paroko, priest. Paroko. Paroko, priest. Uyuda, Ukristo, Ubudha na madini mengine mengi zina paroko. Judaism, Christianity, Buddhism and many other religions have priests. Uyuda, Ukristo, Ubudha na madini mengine mengi zina paroko. Uyuda, Judaism. Uyuda. Uyuda, Judaism. Uyuda umetekelezwa kwa miaka zaidi ya 1000. Judaism has been practiced over 3000 years. Uyuda umetekelezwa kwa miaka zaidi ya 1000. 1000, 1000. 1000. 1000. 1000. Nilipata shilingi 1000. I found 1000 shillings. Nilipata shilingi 1000. 2000, 2000. 2000. 2000, 2000. Inagharimu dola 2000. It costs $2000. Inagharimu dola 2000. 8,000, 8,000. 8,000. 8,000, 8,000. Watu 8,000 wanaishi kwa hicho kijiji. 8,000 people live in that village. Watu 8,000 wanaishi kwa hicho kijiji. 10,000, 10,000. 10,000. 10,000, 10,000. Wanajeshi 10,000 walitumwa kuelekea kwa kituo cha vita. 10,000 soldiers were dispatched to the site of the battle. Wanajeshi 10,000 walitumwa kuelekea kwa kituo cha vita. 4,000, 4,000. 4,000. 4,000, 4,000. Kiwanja cha michezo ni meta 4,000 za mraba. The stadium is 4,000 square meters. Kiwanja cha michezo ni mita 4,000 za mraba. Well done! In this lesson, you expanded your vocabulary and learned 20 new useful words. Click the link in the description and sign up for free at SwahiliPod101.com to get access to the full list of vocabulary you need for daily life conversations. You'll also get example sentences, custom flashcard decks, and more learning resources. See you next time. Kwaheri! In this video, you'll learn 20 of the most common words and phrases in Swahili. Hi everybody, my name is Getty. Welcome to the 800 Core Swahili Words and phrases video series. This series will teach you the 800 most common words and phrases in Swahili. But there is a twist. With each new lesson in this series, we will include the previous lessons at the end. So after you've learned the new words and phrases, stick around and review what you've learned in previous lessons. Reviewing is one of the most important parts of learning a language. You can also get the full list right now at SwahiliPod101.com. Click the link in the description to access more example sentences, create your own flashcard deck, and finally master Swahili. Okay, let's get started. First is Mwinyi, landlord. Mwinyi, Mwinyi, landlord. Mwinyi wa ndugu yangu hatakubali hundi. My brother's landlord will not accept a check. Mwinyi wa ndugu yangu hatakubali hundi. Bweni, dormitory. Bweni, bweni, dormitory. Niliishi kwenye bweni miaka yote 4 ya chuo kikuu. I lived in the dormitory for all 4 years of college. Niliishi kwenye bweni miaka yote 4 ya chuo kikuu. Ghorofa, apartment building. Ghorofa, ghorofa, apartment building. Kuna nyumba 24 katika jengo hili la ghorofa. There are 24 apartments in this apartment building. Kuna nyumba 24 katika jengo hili la ghorofa. Jiji, city. Jiji, jiji, city. Jiji limetandazwa na unyevu. The city is covered in fog. Jiji limetandazwa na unyevu. Shamba, farm. Shamba, shamba, farm. Mbuzi wanacheza shambani. The goats are playing in the farm. Mbuzi wanacheza shambani. Tsunami, tsunami. Tsunami, tsunami, tsunami. Jiji limepigwa na tsunami. The tsunami hit the city. Jiji limepigwa na tsunami. Poromoko, avalanche. Poromoko, poromoko, avalanche. Poromoko limeharibu hoteli ya ski. Kwa bahati nzuri hakuna aliyeumia. The avalanche destroyed the ski resort, but luckily nobody was hurt. Poromoko limeharibu hoteli ya ski. Kwa bahati nzuri hakuna aliyeumia. Moto, fire. Moto, moto, fire. Moto unawaka. The fire is burning. Moto unawaka. Tetemeko, earthquake. Tetemeko, tetemeko, earthquake. Tetemeko linatetemesha ardhi. The earthquake is shaking the ground. Tetemeko linatetemesha ardhi. Tufani la mchanga, sandstorm. Tufani la mchanga, tufani la mchanga, sandstorm. Tufani la mchanga limegusa chini. The sandstorm has touched down. Tufani la mchanga limegusa chini. Glavu, glove. Glavu, glavu, glove. Glavu zenyewe hazikutoshea mkono wake.
The gloves did not fit his hands. Glavu zenyewe hazikutoshea mkono wake. Mwavuli, umbrella. Mwavuli, mwavuli, umbrella. Sina mwavuli ilhali kunanyesha. I don't have an umbrella and it's raining. Sina mwavuli ilhali kunanyesha. Kofia, hat. Kofia, kofia, hat. Kaniki nyekundu litafanana vizuri pamoja na kofia hiyo. A red scarf would look nice with that hat. Kaniki nyekundu litafanana vizuri pamoja na kofia hiyo. Shati la mikono mirefu, long sleeved. Shati la mikono mirefu. Shati la mikono mirefu. Long sleeved. Shati la mikono mirefu ni bora wakati wa baridi. Long sleeved shirts are good for cold weather. Shati la mikono mirefu ni bora wakati wa baridi. Shati la mikono mifupi, short sleeved. Shati la mikono mifupi. Shati la mikono mifupi. Short sleeved. Shati la mikono mifupi ni bora wakati wa joto. Short sleeved shirts are better when it's warm. Shati la mikono mifupi ni bora wakati wa joto. Maumivu, painful. Maumivu. Maumivu. Painful. Mwanamume ana maumivu makali ya tumbo. The man has a painful stomachache. Mwanamume ana maumivu makali ya tumbo. Soni, shy. Soni. Soni. Shy. Usikuwe na soni. Don't be shy. Usikuwe na soni. Uoga, nervous. Uoga. Uoga. Nervous. Mwanamke ana uoga. The woman is nervous. Mwanamke ana uoga. Sisimuka, excited. Sisimuka. Sisimuka. Excited. Yule mwanasayansi mdogo alikuwa amesisimuka. The young scientist was excited. Yule mwanasayansi mdogo alikuwa amesisimuka. Aibu, embarrassed. Aibu. Aibu. Embarrassed. Uso wangu hubadilika na kuwa mwekundu nikipata aibu. My face turns red when I am embarrassed. Uso wangu hubadilika na kuwa mwekundu nikipata aibu. Well done! In this lesson, you expanded your vocabulary and learned 20 new useful words. Click the link in the description and sign up for free at SwahiliPod101.com to get access to the full list of vocabulary you need for daily life conversations. You'll also get example sentences, custom flashcard decks, and more learning resources. See you next time. Kwaheri! In this video, you'll learn 20 of the most common words and phrases in Swahili. Hi everybody, my name is Getty. Welcome to the 800 Core Swahili Words and Phrases video series. This series will teach you the 800 most common words and phrases in Swahili. But there is a twist. With each new lesson in this series, we will include the previous lessons at the end. So after you've learned the new words and phrases, stick around and review what you've learned in previous lessons. Reviewing is one of the most important parts of learning a language. You can also get the full list right now at SwahiliPod101.com. Click the link in the description to access more example sentences, create your own flashcard deck, and finally master Swahili. Okay, let's get started. First is nchi, country. Nchi, nchi, country. Wana nyumba kubwa nchini. They have a big house in the country. Wana nyumba kubwa nchini. Kijiji, village. Kijiji, kijiji, village. Nilikulia katika kijiji kidogo. I grew up in a small village. Nilikulia katika kijiji kidogo. Jiji, town. Jiji, jiji, town. Ninataka kutembea jijini. I want to go for a walk in town. Ninataka kutembea jijini. Mtaani, suburb. Mtaani, mtaani, suburb. Anafanya kazi jijini lakini anaishi mtaani. He works in the city but he lives in the suburbs. Anafanya kazi jijini lakini anaishi mtaani. Chumba, room. Chumba, chumba, room. Mpagazi alibeba mizigo yetu chumbani. A porter carried our bags to our room. Mpagazi alibeba mizigo yetu chumbani. Chomo, burn. Chomo, chomo, burn. Chomo langu linauma sana. My burn hurts a lot. Chomo langu linauma sana. Chesi, chess. Chesi, chesi, chess. Chesi ni mchezo wa lengo na umakini. Chess is a game of strategy and concentration. Chesi ni mchezo wa lengo na umakini. Lugha, language. Lugha, lugha, language. Kikorea ndilo lugha rasmi. Korean is the official language. Kikorea ndilo lugha rasmi. Kausha, blow dry. Kausha, kausha, blow dry. Mwanasaluni anakausha nywele ya mwanamke. The hairstylist is blow drying the woman's hair. Mwanasaluni anakausha nywele ya mwanamke. Karate, martial arts. Karate, karate, martial arts. Mwalimu wetu wa karate amejifunza kwa miaka 25. Our martial arts instructor has practiced for 25 years. Mwalimu wetu wa karate amejifunza kwa miaka 25. Ridhika, satisfied. Ridhika, ridhika, satisfied. Mwanamume ameridhika. The man is satisfied. Mwanamume ameridhika. Tulia, calm. Tulia, tulia, Calm. Bahari limetulia. The ocean is calm. Bahari limetulia. Chana, comb. Chana. Chana. Comb. Mwanamke anachana nywele kwa kichana. The woman is combing her hair with a comb. Mwanamke anachana nywele kwa kichana. Kusukutua, gargle. Kusukutua. Kusukutua. Gargle. Mimi husukutua mara nyingi kwa siku. I gargle several times a day. Mimi husukutua mara nyingi kwa siku. Kutoridhika, dissatisfied. Kutoridhika. Kutoridhika. Dissatisfied. Mwanamume hajaridhika na bidhaa hiyo. The man is dissatisfied with the product. Mwanamume hajaridhika na bidhaa hiyo. 5,000, 5,000. 5,000. 5,000. 5,000. Watu 5,000 walikuwa wakiandamana kwa bustani. 5,000 people were protesting on the square. Watu 5,000 walikuwa wakiandamana kwa bustani. 3,000, 3,000. 3,000. 3,000. 3,000. Huko Peru kunapatikana zaidi ya aina 3,000 za viazi. In Peru, more than 3,000 types of potatoes exist. Huko Peru kunapatikana zaidi ya aina 3,000 za viazi. 6,000, 6,000. 6,000. 6,000. 6,000. Kuna karibu visiwa 6,000 katika Ugiriki. There are around 6,000 islands in Greece. Kuna karibu visiwa 6,000 katika Ugiriki. 7,000, 7,000. 7,000. 7,000. 7,000. Aliuza albamu 7,000. She sold 7,000 albums. Aliuza albamu 7,000. 9,000, 9,000. 9,000. 9,000. 9,000. Vikosi 9,000 zilitoka nchini. 9,000 troops withdrew from the country. Vikosi 9,000 zilitoka nchini. Well done! In this lesson, you expanded your vocabulary and learned 20 new useful words. Click the link in the description and sign up for free at SwahiliPod101.com to get access to the full list of vocabulary you need for daily life conversations. You'll also get example sentences, custom flashcard decks, and more learning resources. See you next time. Kwaheri! In this video, you'll learn 20 of the most common words and phrases in Swahili. Hi everybody, my name is Getty. Welcome to the 800 Core Swahili Words and Phrases video series. This series will teach you the 800 most common words and phrases in Swahili. But there is a twist. With each new lesson in this series, we will include the previous lessons at the end. So after you've learned the new words and phrases, stick around and review what you've learned in previous lessons. Reviewing is one of the most important parts of learning a language.
You can also get the full list right now at SwahiliPod101.com. Click the link in the description to access more example sentences, create your own flashcard deck, and finally master Swahili. Okay, let's get started. First is waridi, rose. Waridi. Waridi. Rose. Mwanamume yu karibu kumpa mpenziwe waridi. The man is about to give roses to his girlfriend. Mwanamume yu karibu kumpa mpenziwe waridi. Ua, flower. Ua. U-a. Flower. Nyuki anachavusha ua la njano. The bee is pollinating the yellow flower. Nyuki anachavusha ua la njano. Kinanasi, lily. Kinanasi. Kinanasi. Lily. Alinunua vinanasi njiani akielekea nyumbani. She bought some lilies on her way home. Alinunua vinanasi njiani akielekea nyumbani. Alizeti, sunflower. Alizeti. Alizeti. Sunflower. Alizeti humea kwa urefu wa futi 8 hadi 12. Sunflowers grow to heights between 8 to 12 feet. Alizeti humea katika urefu wa fiti 8 na 12. Dandelioni, dandelion. Dandelioni. Dandelioni. Dandelion. Dandelioni huliwa kwenye supu na kachumbari katika sehemu zingine. Dandelions are eaten in soups and salads in some places. Dandelioni huliwa kwenye supu na kachumbari katika sehemu zingine. Usafiri, traveling. Usafiri. Usafiri. Traveling. Kozi ya mwanamume huyu ni kusafiri. The man's hobby is traveling. Kozi ya mwanamume huyu ni kusafiri. Zoezi, exercising. Zoezi. Zoezi. Exercising. Mwanamke anafanya zoezi kwa sakafu. The woman is exercising on the floor. Mwanamke anafanya zoezi kwa sakafu. Michezo, workout. Michezo. Michezo. Workout. Michezo kwa dakika 30 kila siku inaweza boresha afya yako. A 30-minute workout every day can improve your health. Michezo kwa dakika 30 kila siku inaweza boresha afya yako. Soma, reading. Soma. Soma. Reading. Nitakuita punde tu nitakapomaliza kusoma menu. I will call you once I finish reading the menu. Nitakuita punde tu nitakapomaliza kusoma menu. Cheza kadi, playing cards. Cheza kadi. Cheza kadi. Playing cards. Mara nyingi sisi hucheza kadi wakati wa jioni katika msimu wa kiangazi. We often play cards on a warm summer evening.
Mara nyingi sisi hucheza kadi wakati wa jioni msimu wa kiangazi. Heresi, earring. Heresi. Heresi. Earring. Heresi kubwa ni za kimtindo. Big earrings are fashionable. Heresi kubwa ni za kimtindo. Mkufu, necklace. Mkufu. Mkufu. Necklace. Mkufu uliovaa una marembo mazuri. The necklace you are wearing has beautiful gems. Mkufu uliovaa una marembo mazuri. Pete, ring. Pete. Pete. Ring. Mwanamke amevaa pete la uru kwenye kidole chake cha pete. The woman is putting a diamond ring on her ring finger. Mwanamke amevaa pete la uru kwenye kidole chake cha pete. Suruali la mabondia, boxer shorts. Suruali la mabondia. Suruali la mabondia. Boxer shorts. Suruali la mabondia ni nguo ya ndani ya mwanaume. Boxer shorts are an undergarment for men. Suruali la mabondia ni nguo ya ndani ya mwanamume. Sketi, skirt. Sketi. Sketi. Skirt. Amevaa sketi ya manjano. She is wearing a yellow skirt. Amevaa sketi ya manjano. Hamburger, hamburger. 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 Hamburger ziligunduliwa Marekani. Hamburgers were invented in America. Hamburger ziligunduliwa Marekani. Baga jibini, cheeseburger. Baga jibini. Baga jibini. Cheeseburger. Baga jibini ni hamburger na slesi ya jibini. A cheeseburger is a hamburger with a slice of cheese. Baga jibini ni hamburger na slesi ya jibini. Pizza. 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 Pizza ni mlo wa Italia lakini ni mlo maarufu duniani kote. Pizza is an Italian dish, but it's a popular dish around the world. Pizza ni mlo wa Italia lakini ni mlo maarufu duniani kote. Hotidogi, hot dog. Hotidogi. Hotidogi. Hot dog. Mimi hupendelea hotidogi katika barbecue. I prefer hot dogs at a barbecue. Mimi hupendelea hotidogi katika barbecue. Kidokezi, tip. Kidokezi. Kidokezi. Tip. Nilimwachia mwanamwali kidokezi kwa pillow. I left a tip for the maid on the pillow. Nilimwachia mwanamwali kidokezi kwa pillow. Well done! In this lesson, you expanded your vocabulary and learned 20 new useful words. Click the link in the description and sign up for free at SwahiliPod101.com to get access to the full list of vocabulary you need for daily life conversations. You'll also get example sentences, custom flashcard decks, and more learning resources. See you next time. Kwaheri!
In this video, you'll learn 20 of the most common words and phrases in Swahili. Hi everybody, my name is Getty. Welcome to the 800 Core Swahili Words and Phrases video series. This series will teach you the 800 most common words and phrases in Swahili. But there is a twist. With each new lesson in this series, we will include the previous lessons at the end. So after you've learned the new words and phrases, stick around and review what you've learned in previous lessons. Reviewing is one of the most important parts of learning a language. You can also get the full list right now at SwahiliPod101.com. Click the link in the description to access more example sentences, create your own flashcard deck, and finally master Swahili. Okay, let's get started. First is mafuriko, flood. Mafuriko, mafuriko, flood. Gari mtindo wa jeep linasukumiza katika mafuriko. The jeep is pushing through the flood. Gari mtindo wa jeep linasukumiza katika mafuriko. Kimbunga, typhoon. Kimbunga, kimbunga, typhoon. Kimbunga kimetokea. The typhoon has hit. Kimbunga kimetokea. Tufani, hurricane. Tufani, tufani, hurricane. Tufani linapulizika ndani kutoka kwenye bahari. The hurricane is blowing in from the sea. Tufani linapulizika ndani kutoka kwenye bahari. Chamchela, tornado. Chamchela, chamchela, tornado. Chamchela linasongea mjini. The tornado is approaching the town. Chamchela linasongea mjini. Ukame, drought. Ukame, ukame, drought. Ukame ni janga la ukweli kwa wakulima. Drought is a real trouble for farmers. Ukame ni janga la ukweli kwa wakulima. Uislamu, Islam. Uislamu, Uislamu, Islam. Dini ya Uislamu ilianzishwa na Nabii Muhammad. Islam was founded by the Prophet Muhammad. Dini ya Uislamu ilianzishwa na Nabii Muhammad. Uprotestanti, Protestantism. Uprotestanti, Uprotestanti, Protestantism. Uprotestanti ulianzishwa baada ya kujitenga kwa kanisa ya Katoliki ya Kirumi. Protestantism came as a break from the Roman Catholic Church. Uprotestanti ulianzishwa baada ya kujitenga kwa kanisa ya Kikatoliki ya Kirumi. Ukatoliki, Catholicism. Ukatoliki, Ukatoliki, Catholicism. Ukatoliki ni dini ya wale wanaokubali uongozi wa Papa. Catholicism is the religion of those who accept the leadership of the Pope. Ukatoliki ni dini ya wale wanaokubali uongozi wa Papa. Uhindu, Hinduism. Uhindu, Uhindu, Hinduism. Uhindu kutoka India unahusisha itikadi na kufufuka na kuamini miungu mingi.
Hinduism from India involves the belief in reincarnation and many gods. Uhindu kutoka India unahusisha itikadi ya kufufuka na kuamini miungu mingi. Ubudha, Buddhism. Ubudha. Ubudha. Buddhism. Ubudha unahusika na mafunzo ya Buddha aliyeelekevuka. Buddhism is based on the teachings of the Buddha, the Enlightened One. Ubudha unahusika na mafunzo ya Buddha aliyeelekevuka. Kifundo cha mguu, ankle. Kifundo cha mguu. Kifundo cha mguu, ankle. Nikidhani nimeteguka kifundo cha mguu. I think I sprained my ankle. Nikidhani nimeteguka kifundo cha mguu. Kiwiko, elbow. Kiwiko. Kiwiko. Elbow. Mkono hujikunja njia moja kwa kiwiko. The arm only bends one way at the elbow. Mkono hujikunja njia moja kwa kiwiko. Fundo la mkono, wrist. Fundo la mkono. Fundo la mkono, wrist. Mahali maarufu kabisa kuchukua mpigo wa moyo ni kwa shingo na kwa fundo la mkono. The most common places to take a pulse are the neck and the wrist. Mahali maarufu kabisa kuchukua mpigo wa moyo ni kwa shingo na kwa fundo la mkono. Goti, knee. Goti. Goti. Knee. Kijana alianguka na kugwaruza goti lake. The boy fell and scraped his knees. Kijana alianguka na kugwaruza goti lake. Ngozi, skin. Ngozi. Ngozi. Skin. Ngozi ndiyo sehemu kubwa sana mwilini. Skin is the largest organ in the body. Ngozi ndiyo sehemu kubwa sana mwilini. Kunyoa ndevu, shave. Kunyoa ndevu. Kunyoa ndevu, shave. Alisahau kunyoa ndevu asubuhi ya leo. He forgot to shave this morning. Alisahau kunyoa ndevu asubuhi ya leo. Mpishi, chef. Mpishi. Mpishi. Chef. Mpishi anatengeneza chakula. The chef is making a meal. Mpishi anatengeneza chakula. Pasipovutwa sigara, non-smoking. Pasipovutwa sigara. Pasipovutwa sigara, non-smoking. Napendelea kukaa pasipovutwa sigara. My preference is to sit in the non-smoking section. Napendelea kukaa pasipovutwa sigara. Uvutaji sigara, smoking. Uvutaji sigara. Uvutaji sigara, smoking. Kuna sehemu ya kuvuta sigara iliyoshikana na mkahawa. There's a separate patio for smoking attached to the restaurant. Kuna sehemu ya kuvuta sigara iliyoshikana na mkahawa.
Damu, blood. Damu. Damu. Blood. Papa zinashawishiwa na mnuko wa damu. The sharks are lured in by the smell of blood. Papa zinashawishiwa na mnuko wa damu. Well done! In this lesson, you expanded your vocabulary and learned 20 new useful words. Click the link in the description and sign up for free at SwahiliPod101.com to get access to the full list of vocabulary you need for daily life conversations. You'll also get example sentences, custom flashcard decks, and more learning resources. See you next time. Kwaheri! In this video, you'll learn 20 of the most common words and phrases in Swahili. Hi everybody, my name is Getty. Welcome to the 800 Core Swahili Words and Phrases video series. This series will teach you the 800 most common words and phrases in Swahili. But there is a twist. With each new lesson in this series, we will include the previous lessons at the end. So after you've learned the new words and phrases, stick around and review what you've learned in previous lessons. Reviewing is one of the most important parts of learning a language. You can also get the full list right now at SwahiliPod101.com. Click the link in the description to access more example sentences, create your own flashcard deck, and finally master Swahili. Okay, let's get started. First is vunja, break. Vunja, vunja, break. Nilivunja sahani moja yangu nikiosha vyombo. I broke one of my plates while washing the dishes. Nilivunja sahani moja yangu nikiosha vyombo. Kidonda, cut. Kidonda, kidonda, cut. Mvulana alianguka na ana kidonda cha kina kwa mguu wake. The boy fell and has a deep cut on his leg. Mvulana alianguka na ana kidonda cha kina kwa mguu wake. Mteguko, sprain. Mteguko, mteguko, sprain. Mwanariadha aliteguka kwa kifundo cha mguu. The athlete sprained his ankle. Mwanariadha aliteguka kwa kifundo cha mguu. Microwave, microwave oven. Microwave, microwave, microwave oven. Kifaa cha jikoni kinachofanya kazi kuwa rahisi zaidi ni microwave. The most convenient kitchen appliance is the microwave oven. Kifaa cha jikoni kinachofanya kazi kuwa rahisi zaidi ni microwave. Friji, refrigerator. Friji, friji, refrigerator. Mwanamume aliye na njaa anatafuta chakula kwenye friji. The hungry man is looking for food in the refrigerator. Mwanamume aliye na njaa anatafuta chakula kwenye friji. Kifyonza, vacuum cleaner. Kifyonza, kifyonza, vacuum cleaner. Kifyonza hiki kimekimya sana. This vacuum cleaner is very quiet. Kifyonza hiki kimekimya sana. Jasho, sweat. Jasho, jasho, sweat. Uso wangu hutoka jasho ninapokula chakula cha pilipili. My face sweats when I eat very spicy foods. Uso wangu hutoka jasho ninapokula chakula cha pilipili. Kuingia, check-in. Kuingia. Kuingia. Check-in. Kuingia ni wakati mgani? What time is check-in? Kuingia ni wakati mgani? Nambari ya chumba. Room number. Nambari ya chumba. Nambari ya chumba. Room number. Nambari ya chumba ni 514. Your room number is 514. Nambari ya chumba ni 514. Ufunguo wa mlango. Room key. Ufunguo wa mlango. Ufunguo wa mlango. Room key. Usipoteze ufunguo wa mlango. Don't lose your room key. Usipoteze ufunguo wa mlango. Simu ya kuamsha. Wake up call. Simu ya kuamsha. Simu ya kuamsha. Wake up call. Jambo, ningetaka simu ya kuamsha saa 12 kasoro robo asubuhi. Hi, I'd like a wake up call at 15 minutes to 6 in the morning. Jambo, ningetaka simu ya kuamsha saa 12 kasoro robo asubuhi. Kutoka. Check out. Kutoka. Kutoka. Check out. Tafadhali toka kabla ya saa 4 asubuhi. Please check out before 10 a.m. Tafadhali toka kabla ya saa 4 asubuhi. Nyepesi. Light. Nyepesi. Nyepesi. Light. Rangi nyepesi zinakufananisha vizuri sana. Light colors really suit you well. Rangi nyepesi zinakufananisha vizuri sana. Dhahabu. Gold. Dhahabu. Dhahabu. Gold. Ninataka kibeti cha rangi ya dhahabu. I want a gold colored purse. Ninataka kibeti cha rangi ya dhahabu. Waridi. Pink. Waridi. Waridi. Pink. Utamu wa rangi ya waridi unawekwa kwenye keki ya strawberry ndio niupendao zaidi. The pink frosting on a strawberry cake is my favorite. Utamu wa rangi ya waridi unaowekwa kwenye keki ya strawberry ndio niupendao zaidi. Fedha. Silver. Fedha. Fedha. Silver. Kalamu ya rangi ya fedha huonekana ghali. The silver colored pen looks expensive. Kalamu ya rangi ya fedha huonekana ghali. Mchanga. Beige. Mchanga. Mchanga. Beige. Rangi ya mchanga ni rangi inayofanana na krimu ikiwamo na madoadoa madogo ya njano. Beige is a pale cream color with a yellowish tint. Rangi ya mchanga ni rangi inayofanana na krimu ikiwamo na madoadoa madogo ya njano. Fuu. Raspberry. Fuu. Fuu.
Raspberry. Wakati mwingine kuna wadudu kwenye fuu. There are sometimes worms in the raspberries. Wakati mwingine kuna wadudu kwenye fuu. Kukohoa, cough. Kukohoa. Kukohoa. Cough. Amekuwa akikohoa usiku kucha. She has been coughing all night. Amekuwa akikohoa usiku kucha. Kitunguu saumu, garlic. Kitunguu saumu. Kitunguu saumu, garlic. Onjo na harufu ya kitunguu saumu ndizo umaarufu wake. The taste and odor of garlic are its cooking trademarks. Onjo na harufu ya kitunguu saumu ndizo umaarufu wake. Well done! In this lesson, you expanded your vocabulary and learned 20 new useful words. Click the link in the description and sign up for free at SwahiliPod101.com to get access to the full list of vocabulary you need for daily life conversations. You'll also get example sentences, custom flashcard decks, and more learning resources. See you next time. Kwaheri! In this video, you'll learn 20 of the most common words and phrases in Swahili. Hi everybody, my name is Getty. Welcome to the 800 Core Swahili Words and Phrases video series. This series will teach you the 800 most common words and phrases in Swahili. But there is a twist. With each new lesson in this series, we will include the previous lessons at the end. So after you've learned the new words and phrases, stick around and review what you've learned in previous lessons. Reviewing is one of the most important parts of learning a language. You can also get the full list right now at SwahiliPod101.com. Click the link in the description to access more example sentences, create your own flashcard deck, and finally master Swahili. Okay, let's get started. First is masharubu, mustache. Masharubu, masharubu, mustache. Mwanamume huyu ana chakula kwenye masharubu yake. The man has food on his mustache. Mwanamume huyu ana chakula kwenye masharubu yake. Mashine ya kuosha nguo, washing machine. Mashine ya kuosha nguo. Mashine ya kuosha nguo, washing machine. Mimi hutumia mashine ya kuosha nguo kufua. I use the washing machine to keep my clothes clean. Mimi hutumia mashine ya kuosha nguo kufua. DVD, DVD player. DVD, DVD, DVD player. Sisi hutazama sinema kwa kucheza DVD kila Jumatano usiku. We watch movies on the DVD player every Wednesday night. Sisi hutazama sinema kwa kucheza DVD kila Jumatano usiku. Pepeo, fan. Pepeo, pepeo, fan. Nilipowasha pepeo, makaratasi yangu yalipuruka kila mahali kwa chumba. When I turned on the fan, my papers blew all over the room. Nilipowasha pepeo, makaratasi yangu yalipuruka kila mahali kwa chumba. Kiyoyozi, air conditioner. Kiyoyozi, kiyoyozi, air conditioner. Kiyoyozi cha nje ni bei rahisi. External air conditioners are quite cheap. Kiyoyozi cha nje ni bei rahisi.
Jiko la gesi, stove. Jiko la gesi. Jiko la gesi. Stove. Birika lipo kwa jiko la gesi. The kettle is on the stove. Birika lipo kwa jiko la gesi. Shule ya msingi, elementary school. Shule ya msingi. Shule ya msingi. Elementary school. Mwanafunzi wa shule ya msingi alipita mtihani. The elementary school student passed the test. Mwanafunzi wa shule ya msingi alipita mtihani. Shule ya kati, middle school. Shule ya kati. Shule ya kati. Middle school. Ndugu yangu wa miaka 12 huenda katika shule ya kati. My 12-year-old brother goes to the middle school. Ndugu yangu wa miaka 12 huenda katika shule ya kati. Shule ya upili, high school. Shule ya upili. Shule ya upili. High school. Wakati mwema zaidi maishani mwangu ulikuwa katika shule ya upili. High school was the best time of my life. Wakati mwema zaidi maishani mwangu ulikuwa katika shule ya upili. Chuo kikuu, university. Chuo kikuu. Chuo kikuu. University. Alipata ufadhili kamili kutoka kwa chuo kikuu maarufu. He received a full scholarship from a famous university. Alipata ufadhili kamili kutoka kwa chuo kikuu maarufu. Mwalimu mkuu, principal. Mwalimu mkuu. Mwalimu mkuu. Principal. Baba yangu alikuwa mwalimu mkuu. My father used to be a principal. Baba yangu alikuwa mwalimu mkuu. Angavu, bright. Angavu. Angavu. Bright.
Chumba changu ni cha nguvu sana.
My room is very bright. Chumba changu.
Cha nguvu sana.
Kompyuta ya paja. Laptop computer. Kompyuta ya paja. Kompyuta ya paja. Laptop computer. Nilinunua kompyuta ya paja. I bought a new laptop computer. Nilinunua kompyuta ya paja. Mausi, mouse. Mausi. Mausi. Mouse. Mausi yangu ya kompyuta ilivunjika. My computer mouse broke. Mausi yangu ya kompyuta ilivunjika. Kipaza sauti, speaker. Kipaza sauti. Kipaza sauti. Speaker. Kipaza sauti kinachofaa kina vidhibiti. The right speaker has controls. Kipaza sauti kinachofaa kina vidhibiti. Kamera pembuzi, webcam. Kamera pembuzi. Kamera pembuzi. Webcam. Mwanamke anatumia kamera pembuzi kwa mkutano wa video.
The woman is using a webcam to video conference. Mwanamke anatumia kamera pembuzi kwa mkutano wa video. Kikuza sauti, microphone. Kikuza sauti. Kikuza sauti. Microphone. Nipe kikuza sauti. Give me the microphone. Nipe kikuza sauti. Tarakilishi la dawati, desktop computer. Tarakilishi la dawati. Tarakilishi la dawati. Desktop computer. Nina tarakilishi la dawati. I only have a desktop computer. Nina tarakilishi la dawati. Pilipili, chili pepper. Pilipili. Pilipili. Chili pepper. Kuacha mbegu kwenye pilipili kutaifanya kuwa kali zaidi. Leaving the seeds in a chili pepper will make it much hotter. Kuacha mbegu kwenye pilipili kutaifanya kuwa kali zaidi. Mahindi, corn. Mahindi. Mahindi. Corn. Mboga ninayopenda zaidi ni mahindi kwenye hindi. My favorite vegetable is corn on the cob. Mboga ninayopenda zaidi ni mahindi kwenye hindi. Well done! In this lesson, you expanded your vocabulary and learned 20 new useful words. Click the link in the description and sign up for free at SwahiliPod101.com to get access to the full list of vocabulary you need for daily life conversations. You'll also get example sentences, custom flashcard decks, and more learning resources. See you next time. Kwaheri! In this video, you'll learn 20 of the most common words and phrases in Swahili. Hi everybody, my name is Getty. Welcome to the 800 Core Swahili Words and Phrases video series. This series will teach you the 800 most common words and phrases in Swahili. But there is a twist. With each new lesson in this series, we'll include the previous lessons at the end. So, after you've learned the new words and phrases, stick around and review what you've learned in previous lessons. Reviewing is one of the most important parts of learning a language. You can also get the full list right now at SwahiliPod101.com. Click the link in the description to access more example sentences, create your own flashcard deck, and finally master Swahili. Okay, let's get started. First is kitanda cha mtu mmoja. Single bed. Kitanda cha mtu mmoja. Kitanda cha mtu mmoja. Single bed. Chumba chenyewe kilikuja na kitanda cha mtu mmoja. The room came with a single bed. Chumba chenyewe kilikuja na kitanda cha mtu mmoja. Kitanda cha watu wawili. Double bed. Kitanda cha watu wawili. Kitanda cha watu wawili. Double bed. Kitanda cha watu wawili ni kipana sana. The double bed is very spacious. Kitanda cha watu wawili ni kipana sana. Hoteli, hotel. Hoteli. Hoteli. Hotel. Hoteli yenyewe ilikuwa na vyumba 600, mgahawa na bwawa la kuogelea. The hotel had 600 rooms, a restaurant and a swimming pool. Hoteli yenyewe ilikuwa na vyumba 600, mgahawa na bwawa la kuogelea. Sehemu ya mapokezi ya wageni. Front desk. Sehemu ya mapokezi ya wageni.
Sehemu ya mapokezi ya wageni. Front desk. Tulijiandikisha kuingia na kutoka katika sehemu ya mapokezi ya wageni. We checked in and checked out at the front desk. Tulijiandikisha kuingia na kutoka katika sehemu ya mapokezi ya wageni. Ziwa la Pacific, Pacific Ocean. Ziwa la Pacific. Ziwa la Pacific. Pacific Ocean. Mambo ya ziwa hurejeleza ziwa nyingi za sehemu za kusini, magharibi na kati za ziwa la Pacific. Oceania refers to many islands in southern, western and central parts of the Pacific Ocean. Mambo ya ziwa hurejeleza ziwa nyingi za sehemu za kusini, magharibi na kati za ziwa la Pacific. Ziwa la Atlantic, Atlantic Ocean. Ziwa la Atlantic. Ziwa la Atlantic. Atlantic Ocean. Mlima mkubwa zaidi duniani upo katikati mwa ziwa la Atlantic. The world's largest mountain range is actually in the middle of the Atlantic Ocean. Mlima mkubwa zaidi duniani upo katikati mwa ziwa la Atlantic. Ziwa la Hindi, Indian Ocean. Ziwa la Hindi. Ziwa la Hindi. Indian Ocean. Mashariki mwa Afrika Kusini ni ziwa la Hindi na magharibi mwake ni ziwa la Atlantic. To the east of South Africa is the Indian Ocean and to the west the Atlantic Ocean. Mashariki mwa Afrika Kusini ni ziwa la Hindi na magharibi mwake ni ziwa la Atlantic. Australia, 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 Australia. Australia ndilo bara la kisiwa pekee duniani. Australia is the only island continent on Earth. Australia ndilo bara la kisiwa pekee duniani. Antarctica, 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 Antarctica. Bara la Antarctica linazingira pembe ya kusini ya dunia. The continent of Antarctica surrounds the South Pole. Bara la Antarctica linazingira pembe ya kusini ya dunia. Asia, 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 Asia. Asia ndilo bara kubwa zaidi miongoni mwa bara saba za dunia. Asia is the largest of the Earth's seven continents. Asia ndilo bara kubwa zaidi miongoni mwa bara saba za dunia. Afrika, Africa, Afrika, Afrika, Africa. Afrika, bara la pili kwa ukubwa duniani, lina maliasili nyingi ya kikawaida. Africa, Earth's second biggest continent, has vast natural resources. Afrika, bara la pili kwa ukubwa duniani, lina maliasili nyingi ya kikawaida. Ulaya, Europe. Ulaya, Ulaya, Europe. Mlima wa Alps unapatikana Uropa. The Alps mountain range is located in Europe. Mlima wa Alps unapatikana Uropa. Amerika Kaskazini, North America. Amerika Kaskazini.
Amerika Kaskazini. North America. Amerika Kaskazini inaanza kutoka Arctic hadi ziwa la Karibiani. North America reaches from the Arctic to the Caribbean Sea. Amerika Kaskazini inaanza kutoka Arctic hadi ziwa la Karibiani. Amerika Kusini. South America. Amerika Kusini. Amerika Kusini. South America. Kuna nchi 12 katika bara la Amerika Kusini. There are 12 countries on the continent of South America. Kuna nchi 12 katika bara la Amerika Kusini. Nili, indigo. Nili. Nili. Indigo. Nili hupata jina lake kutoka kwa mmea unaoitwa mnili. Indigo gets its name from the plant named indigo. Nili hupata jina lake kutoka kwa mmea unaoitwa mnili. Fyulisi, peach. Fyulisi. Fyulisi. Peach. Gari lenyewe ni la rangi ya fyulisi. The car is a peach color. Gari lenyewe ni la rangi ya fyulisi. Eusi, dark. Eusi. Eusi. Dark. Mvulana ana nywele nyeusi na macho meusi. The boy has black hair and dark eyes. Mvulana ana nywele nyeusi na macho meusi. Kasirisha, annoying. Kasirisha. Kasirisha. Annoying. Inakasirisha sana unapokuwa sahihi kila wakati. It is very annoying when you are right all the time. Inakasirisha sana unapokuwa sahihi kila wakati. Kifua, torso. Kifua. Kifua. Torso. Kifua ni kipande cha juu cha mwili ambacho kinashikanisha mikono, miguu na kichwa. The torso is the upper part of the body which attaches to the arms, legs and head. Kifua ni kipande cha juu cha mwili ambacho kinashikanisha mikono, miguu na kichwa. Titi, breast. Titi. Titi. Breast. Maumivu ya titi inaweza kuwa ishara ya saratani. Breast pain can be a symptom of cancer. Maumivu ya titi inaweza kuwa ishara ya saratani. Well done! In this lesson, you expanded your vocabulary and learned 20 new useful words. Click the link in the description and sign up for free at SwahiliPod101.com to get access to the full list of vocabulary you need for daily life conversations. You'll also get example sentences, custom flashcard decks, and more learning resources. See you next time. Kwaheri. In this video, you'll learn 20 of the most common words and phrases in Swahili. Hi everybody, my name is Getty. Welcome to the 800 Core Swahili Words and Phrases video series. This series will teach you the 800 most common words and phrases in Swahili. But there is a twist. With each new lesson in this series, we'll include the previous lessons at the end. So, after you've learned the new words and phrases, Stick around and review what you've learned in previous lessons. Reviewing is one of the most important parts of learning a language. You can also get the full list right now at SwahiliPod101.com. Click the link in the description to access more example sentences, create your own flashcard deck, and finally master Swahili. Okay, let's get started. First is mfuko, backpack. Mfuko, mfuko, backpack. Alibeba vitabu, penseli na karatasi kwenye mfuko. He carried his books, pencils and papers in the backpack. Alibeba vitabu, penseli na karatasi kwenye mfuko. Tindikali, pencil lead. Tindikali, tindikali, pencil lead. Duka hilo huweka baadhi ya tindikali za kujaza upya. That store stocks a wide assortment of pencil lead refills. Duka hilo huweka baadhi ya tindikali za kujaza upya. Gundi, glue. Gundi, gundi, glue. Paka gundi kwa karatasi. Apply glue to the paper. Paka gundi kwa karatasi. Kikokotoo, calculator. Kikokotoo, kikokotoo, calculator. Mimi kila wakati hutumia kikokotoo kufanya hesabu. I always used a calculator to do the math. Mimi kila wakati hutumia kikokotoo kufanya hesabu. Cherehe, pencil sharpener. Cherehe, cherehe, pencil sharpener. Nina cherehe ya penseli. I have a pencil sharpener. Nina cherehe ya penseli. Pana, wide. Pana, pana, wide. Mto ni mpana na wenye kina. The river is wide and deep. Mto ni mpana na wenye kina. Nyembamba, narrow. Nyembamba, nyembamba, narrow. Mwanamume anapanda kwenye njia nyembamba. The man is hiking on a narrow path. Mwanamume anapanda kwenye njia nyembamba. Ngumu, hard. Ngumu, ngumu, hard. Kobe ana ganda ngumu la kujikinga. A turtle has a hard shell for protection. Kobe ana ganda ngumu la kujikinga. Laini, soft. Laini, laini, soft. Taweli yake mpya ilitengenezwa na pamba laini. Her new bath towels were made of soft cotton. Taweli yake mpya ilitengenezwa na pamba laini. Aprikoti, apricot. Aprikoti, aprikoti, apricot. Aprikoti iliyokaushwa hutengeneza kumbwe safi na inayofaa. A dried apricot makes a very healthy and convenient snack. Aprikoti iliyokaushwa hutengeneza kumbwe safi na inayofaa.
Nanasi, pineapple. Nanasi. Nanasi. Pineapple. Nanasi ni tunda katika sehemu za joto lililo na nyama tamu la manjano lililo na ladha. Pineapple is a tropical fruit with yellow meat and a tangy sweet tart flavor. Nanasi ni tunda katika sehemu za joto lililo na nyama tamu la manjano lililo na ladha. Tikiti, melon. Tikiti. Tikiti. Melon. Kuna aina juu ya 100 ya tikiti, lakini zote zina supu na utamu. There are over 100 varieties of lemon, but all are juicy and good tasting. Kuna aina juu ya 100 ya tikiti, lakini zote zina supu na utamu. Kuyu, fig. Kuyu. Kuyu. Fig. Zinapokaushwa, kuyu zinaweza kudumu kwa muda mrefu. Once they are dried, figs can last a long time. Zinapokaushwa, kuyu zinaweza kudumu kwa muda mrefu. Zambarau, plum. Zambarau. Zambarau. Plum. Zambarau zinaweza kukulwa zikiwa mbichi, barafu, zikiwa kwa mkebe au zikiwa zimekaushwa. The plum can be eaten fresh, frozen, canned or dried into prunes. Zambarau zinaweza kukulwa zikiwa mbichi, barafu, zikiwa kwa mkebe au kama zimekaushwa. Cauliflower, cauliflower. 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 Sisi hukula cauliflower imezamishwa kwa vitandazo vya shambani. We eat cauliflower dipped in ranch dressing. Sisi hukula cauliflower imezamishwa kwa vitandazo vya shambani. Kabeji, cabbage. Kabeji. Kabeji. Cabbage. Nilikula kabeji jana usiku. I ate a cabbage last night. Nilikula kabeji jana usiku. Dania, celery. Dania. Dania. Celery. Kutafuna dania hutumia kiasi nyingi ya sukari mwilini kuliko unapoikula. It takes more calories to eat celery than you get by eating it. Kutafuna dania hutumia kiasi nyingi ya sukari mwilini kuliko unapoikula. Mbilingani, eggplant. Mbilingani. Mbilingani. Eggplant. Mbilingani huja kwa aina nyingi ya rangi ikiwamo zambarau, nyeupe na kijani kibichi. Eggplant comes in various colors including purple, white and green. Mbilingani huja kwa aina nyingi ya rangi ikiwamo zambarau, nyeupe na kijani kibichi. Rangwe iliyomea, bean sprout. Rangwe iliyomea. Rangwe iliyomea. Bean sprout. Naweza pata saladi ya rangwe iliyomea? Can I get a bean sprout salad?
Naweza pata saladi ya rangwe iliyomea? Ajali, accident. Ajali. Ajali. Accident. Kaka yake alikuwa kwa ajali ya barabarani. Her brother was in a car accident. Kaka yake alikuwa kwa ajali ya barabarani. Well done! In this lesson, you expanded your vocabulary and learned 20 new useful words. Click the link in the description and sign up for free at SwahiliPod101.com to get access to the full list of vocabulary you need for daily life conversations. You'll also get example sentences, custom flashcard decks, and more learning resources. See you next time. Kwaheri. In this video, you'll learn 20 of the most common words and phrases in Swahili. Hi everybody, my name is Getty. Welcome to the 800 Core Swahili Words and Phrases video series. This series will teach you the 800 most common words and phrases in Swahili. But there is a twist. With each new lesson in this series, we'll include the previous lessons at the end. So, after you've learned the new words and phrases, stick around and review what you've learned in previous lessons. Reviewing is one of the most important parts of learning a language. You can also get the full list right now at SwahiliPod101.com. Click the link in the description to access more example sentences, create your own flashcard deck, and finally master Swahili. Okay, let's get started. First is tumaini, hopeful. Tumaini. Tumaini. Hopeful. Sidhani watakuja, lakini nina matumaini. I don't think they'll come, but I am hopeful. Sidhani watakuja, lakini ninatumaini. Kina kirefu. Deep. Kina kirefu. Kina kirefu. Deep. Bahari ina kina kirefu. The sea is deep. Bahari ina kina kirefu. Kame. Shallow. Kame. Kame. Shallow. Fuko anatafuna mbao kwenye maji kame. The beaver is gnawing wood in the shallow water. Fuko anatafuna mbao kwenye maji kame. Tajiri. Rich. Tajiri. Tajiri. Rich. Mimi si tajiri. I am not rich. Mimi si tajiri. Maskini. Poor. Maskini. Maskini. Poor. Mwanamume yu maskini. The man is poor. Mwanamume yu maskini. Monitor. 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 Ningelipenda kununua monita kubwa. I'd like to have a bigger monitor. Ningelipenda kununua monita kubwa. Kibodi. Keyboard. Kibodi. Kibodi. Keyboard. Kibodi changu kimevunjika. My keyboard is broken. Kibodi changu kimevunjika. Foni za masikio. Headphones. Foni za masikio. Foni za masikio. Headphones.
Msichana anasikiza muziki kwa kutumia foni za masikio. The girl is listening to music with headphones. Msichana anasikiza muziki kwa kutumia foni za masikio. Kwikwi, hiccup. Kwikwi. Kwi, kwi. Hiccup. Unapokuwa na kwikwi ni vigumu kuongea. When you have to hiccup, it is hard to talk. Unapokuwa na kwikwi ni vigumu kuongea. Fuu ya bluu, blueberry. Fuu ya bluu. Fuu ya bluu, blueberry. Naipendelea zaidi yogu ya fuu ya bluu. Blueberry yogurt is my favorite. Naipendelea zaidi yogu ya fuu ya bluu. Zambarau kavu, prune. Zambarau kavu. Zambarau kavu, prune. Zambarau kavu ni zambarau zimekaushwa. Prunes are dried plums. Zambarau kavu ni zambarau zimekaushwa. Embe, mango. Embe. Embe. Mango. Maembe huliwa zaidi kuliko matunda mengine duniani. More mangoes are eaten than any other fruit in the world. Maembe huliwa zaidi kuliko matunda mengine duniani. Ndimu, lemon. Ndimu. Ndimu. Lemon. Asidi katika ndimu hufanya juisi yake kuwa kisafishaji kikuu na kinywaji kitamu. The citric acid in lemons makes the juice a great cleaner and tasty lemonade. Asidi katika ndimu hufanya juisi yake kuwa kisafishaji kikuu na kinywaji kitamu. Matako, buttocks. Matako. Matako. Buttocks. Alianguka kinyuma na kutua chini kwa matako yake. She fell backwards, landing hard on her buttocks. Alianguka kinyuma na kutua chini kwa matako yake. Bega, shoulder. Bega. Bega. Shoulder. Bega langu la kulia linauma. My right shoulder hurts. Bega langu la kulia linauma. Misuli, muscle. Misuli. Misuli. Muscle. Misuli yangu inadonda. My muscles are sore. Misuli yangu inadonda. Mfupa, bone. Mfupa. Mfupa. Bone. Nina mifupa imara. I have strong bones. Nina mifupa imara. Ndevu, beard. Ndevu. Ndevu. Beard. Mwanamume huyu ana ndevu tele lakini nywele kidogo kwenye kichwa chake. The man has a full beard but little hair on the top of his head. Mwanamume huyu ana ndevu tele lakini nywele kidogo kwenye kichwa chake. Viazi vitamu, sweet potato.
Viazi vitamu. Viazi vitamu. Sweet potato. Leo nilikula viazi vitamu kama kiamsha kinywa. Today, I had sweet potatoes for breakfast. Leo nilikula viazi vitamu kama kiamsha kinywa. Uyoga. Mushroom. Uyoga. Uyoga. Mushroom. Unapokula uyoga, unakula utandu. When you eat mushrooms, you are eating a fungus. Unapokula uyoga, unakula utandu. Well done! In this lesson, you expanded your vocabulary and learned 20 new useful words. Click the link in the description and sign up for free at SwahiliPod101.com to get access to the full list of vocabulary you need for daily life conversations. You'll also get example sentences, custom flashcard decks, and more learning resources. See you next time. Kwaheri.
Expand your vocabulary with our Core 2000 Words ebook. It's free and packed with essential expressions that you'll use on a daily basis. Start building your vocabulary today. Click the link in the description below to download your free Swahili ebook before it's gone.